Unatazama ELCT-Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Basi wapendwa katika Bwana, Your Grace Bishop Michael Rosano, Baba Askofu Michael Adam, you are two Michaels here. Yes. Mpendwa dini na msaidizi wa askofu, mpendwa katibu mkuu,
According to their protocol.
wapendwa wajumbe wa halmashauri kuu ya Dayosisi pendwa ya Karagwe, wapendwa wajumbe wa sinodi mlioko hapa, watukuka sana, wakaribishwa wazee wastaafu pamoja na wakuu wa vituo, ndugu zangu wapendwa wajumbe wenye kura na wenye sauti katika mkutano huu, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote.
To thank God who has
Hii ni sinodi ya 24 ya dayosisi yetu ya Karagwe.
24th of our Karagwe Diocese
Baada ya mahubiri ya ufunguzi yaliyoongozwa na Baba Askofu Abednego Kesho Mshahara, napenda niseme maneno machache kama njia ya kufungua sinodi hii.
of done by I would like to say way of opening the synod.
Kama mnavyojua, leo ni siku kuu muhimu sana katika taifa letu.
As you know, public holiday,
Ni siku ya uhuru wa iliyokuwa inaitwa Tanganyika.
the from Tanganyika to Tanzania.
Tumefikisha au tumetimiza miaka 63 tangu tuwe huru kama taifa.
Of our independence.
Jina Tanganyika halipo tena, lakini ardhi ya Tanganyika, watu wa Tanganyika na vitu vyote vilivyomo katika eneo la iliyoitwa Tanganyika vipo.
Tanganyika is the land and people of Tanganyika are still available.
Ni kwa sababu hiyo imetupasa katika siku hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia uhuru wa taifa letu.
For that possibilities of having
Pamoja na uwepo wa muungano uliolifuta jina Tanganyika, lakini tukio la kuwa huru mwaka wa 1961 ni muhimu zaidi kuliko jina lenyewe la Tanganyika.
from 1961 to praise God.
Ni kwa ajili hiyo najiunga pamoja na Watanzania wote, Watanganyika wote, viongozi wetu wote wa kitaifa kushangilia uhuru huo uliopatikana miaka 63 iliyopita.
I Tanzanians and all the leaders
Sisi tunapokutana hapa kama sinodi ya Bwana, tukumbushane, na ni muhimu kukumbushana umuhimu wa uhuru wetu, kwamba jitihada za viongozi wetu wa sasa kama zilivyokuwa za viongozi waliopita zielekezwe katika kuongeza uhuru wetu, sio kuupunguza.
let us remind and until now, consider
Kwamba pamoja na tofauti zetu za kiitikadi, za makabila, za dini, tuungane wote kuutetea uhuru wetu.
we know our difference in terms of the we have
Tusikubali mtu yeyote kuupunguza uhuru wetu kwa kisingizio cha kutuletea maendeleo. Uhuru wetu ni muhimu kuliko barabara, kuliko majengo, kuliko ndege, kuliko mabwawa au kuliko kitu chochote. Uhuru wetu ndio unaotufanya tujitambue kama Watanzania.
independence.
Na yasema haya yote, ndugu zangu wajumbe wa sinodi, kuwakumbusha kupitia kwenu watawala wetu kwamba sisi wa mkoa wa Kagera hatukuchagua kuzaliwa mkoa huu wa Kagera.
Mind you, we were born in
Mungu kwa siri yake kuu tusiyoijua, tulijikuta mimi na wewe tumezaliwa mkoa wa Kagera.
we did not choose not because we
Vitendo vya siku hizi vinavyoonekana kupunguza uhuru wetu wa kutulazimisha kutembea kwa kuhofia vitambulisho vya NIDA na watu wanakusanywa na kunyang'anywa fedha zao kwa sababu tu hawakutembea na vitambulisho vya NIDA, vinapunguza uhuru wa watu wetu.
The identity card
Ninaisihi sana serikali, na nitayasema haya kesho atakapofika mkuu wa mkoa, kwamba uhuru, uhuru, uhuru tunaouadhimisha leo ni muhimu, na kwa sisi wa mkoa wa Kagera na Kigoma ambao vizuizi viko kila kona kana kwamba tuko vitani, vinatupunguzia uhuru wetu. Nabii Mika katika sura ya 6 mstari wa 8 anasema, E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu wa Mungu wako.
from the Bible.
Sinodi, kama mlivyosikia katika ufunguzi wa mahubiri, ni kusanyiko la watu wa Mungu walionia kutembea pamoja kwa jambo lao na Mungu. Sinodi, narudia tena, ni kusanyiko la watu wa Mungu walionia pamoja kutembea pamoja kwa jambo lao na Mungu.
Come together
Tangu kanisa la kwanza la mitume, kanisa liliendeshwa kwa njia ya mikutano na mitaguso. Utume wa kanisa ulipata kibali toka sinodi, lakini pia sinodi kilikuwa chombo cha kutatua tatizo la ndani ya kanisa au ndani ya jamii. Hilo ndilo linaloitwa jambo lao, kwamba kukiwa na jambo katika jamii, kukiwa na jambo katika kanisa, sinodi inakaa kutatua jambo hilo.
if there is
Hebu niwakumbushe sinodi kuu tatu za muhimu sana kwa historia ya kanisa.
come together
Sinodi ya kwanza ilikuwa Yerusalemu mwaka wa 48 mpaka wa 50, kwa miaka miwili. Sisi tutakaa hapa siku tatu na tutaondoka tumechoka, lakini wenzetu wa sinodi ya kwanza walikaa miaka mingapi? Miwili.
Long ago in the
Walikuwa na jambo lao. Ni lipi? Niwakumbushe. Lilihusu kutahiriwa jinsi kunavyohusiana na wokovu.
days and
Patano baada ya miaka miwili, patano likawa tunaokolewa kwa neema, si kwa kuondolewa magovi. Awe Myahudi, awe Myunani, awe Mkuria kama ndugu yangu Adamu, wote wanaokolewa kwa neema, si kwa kutahiriwa. Bwana asifiwe. Sinodi ikafungwa, wajumbe wakarudi nyumbani. Sinodi ya pili ilifanyika katika mji unaoitwa Constantinople katika mwaka wa 381. Constantinople ndio mji unaoitwa Istanbul kule Uturuki. Wale mliopita katika mji ule, siku hizi kuna uwanja mkubwa pengine kuliko viwanja vyote duniani na mpya. Huo ndio ulikuwa unaitwa mji wa Constantinople, umejaa Wakristo. Sasa hivi ukienda, Mkristo utampata kwa tabu sana.
the city
Kwa hiyo sinodi ya pili ilifanyika Constantinople. Walikuwa na jambo lao, lilikuwa ni lipi? Kutatua na kufuta uzushi wa Arius juu ya Utatu Mtakatifu na umungu wa Yesu. Alitokea mzushi mmoja anaitwa Arius, akaeneza uzushi kwamba Yesu si Mungu na kwamba ule utatu maana yake kuna Mungu wangapi? Watatu. Sinodi ikakaa kutatua uzushi huo. Msifikiri wazushi wameanza leo, walikuwepo Toka zamani. Patano la sinodi likawa ni Mungu ni mmoja katika utatu usiotenganishwa, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ule ukiri wa Nikea mnaousikia unatokana na sinodi ya Konstantinople. Sinodi ya tatu hii inaitwa sinodi ya Trenti, iliyokaa tangu mwaka 1545 mpaka 1563 kwa miaka 18. Sinodi miaka mingapi? 18. Yaani wajumbe walienda kwenye sinodi, wengine wakafia huko, wakazikwa huko, kwa sababu sinodi imekuwa ndefu, miaka 18. Jambo lao lilikuwa ni lipi? Lilihusu mgawanyiko ulioletwa na matengenezo ya kanisa.
Which was brought by Reformation,
Mnaweza mkaona katika kipindi hicho ndicho kipindi cha kina Martin Luther.
and it was during
Kuundwa kwa kanisa letu la Kiluteri kulileta mgawanyiko mkubwa kwa kanisa mama. Tulikokwenda ikawa ni vurugu, tulikotoka ikawa ni vurugu, sinodi ikakaa kwa sababu kanisa lilikuwa alitawaliki tena. Patano la sinodi lilikuwa ni imani na matendo, vyote vina umuhimu katika wokovu. Imani bila matendo imekufa. Matendo peke yake bila imani ni maigizo, hayana thamani ya wokovu. Kwa hiyo ndio kipindi hicho katika sinodi umuhimu ukawekwa katika sakramenti, nidhamu ya wapakwa mafuta ikasisitizwa, ubatizo wa watoto ukaruhusiwa kwa mara ya kwanza, uwepo wa Yesu katika sakramenti ile inaitwa real presence, uwepo wa Yesu katika sakramenti, mkate na divai, uwepo wake ukasisitizwa.
the
Hizo ni sinodi tatu za kihistoria. Sasa na sisi Karagwe Diocese tumekutana hapa Ngara kwa sinodi ya 24. Je, tuna jambo gani tunataka kutatua?
24th,
Jambo letu ni lipi?
and what
Ili mwishoni mwa sinodi hii tupatane kama walivyopatana wenzetu. Ndugu zangu wapendwa, wajumbe wa sinodi, ndani ya KKKT tunahitaji sinodi kama ya Trenti, kama ya Konstantinople na kama sinodi ya Yerusalemu. Tuna mambo yetu ndani ya KKKT hivi sasa yanayohitaji sinodi.
assemblies has
Wapo hata hapa inawezekana wapo siku hizi wanaookolewa kwa chumvi, kwa mafuta, kwa maji, kwa nywele, kwa vitambaa. Tunahitaji ili liwe jambo letu, tuweke patano. Watu wanapotea.
so we need to fix
Hatutunzi familia. Kanisa limeacha kutunza familia, tunatunza watu wanaovunja familia za watu. Inahitajika sinodi, kanisa lijikite katika kutunza na kulea familia ambao ndio msingi wa kwanza wa kanisa na jamii.
family and not
Siku hizi kanisa linaongozwa na mitandao katika kuondoa na kuweka viongozi.
be led by
Kanisa la kwanza liliomba, viongozi wakapatikana. Siku hizi tunasikiliza mitandao.
the leaders.
Tunahitaji sinodi, turudi kwenye mstari.
The internet, people are like
Tofauti yetu kama kanisa na dunia imeisha. Tumekuwa wa dunia zaidi. Tunahitaji sinodi, tuonyane, tuelekezane, turudi kwenye mstari. Vitendo vya kukosa uaminifu ndani ya kanisa, mara udokozi wa sadaka, mara hata kuna mahali nimesikia hata mnasema habari ya wizi wa kura duniani. Mbona wizi wa kura humu ndani ya kanisa siku hizi? Ndani ya kanisa rushwa, kampeni vimejaa ndani ya kanisa.
Tunahitaji sinodi tutatue jambo letu. Kanisa limeshiriki kupotosha haki katika jamii. Tunaiba mpaka mitihani, tunaiba kodi za nchi, tunaiba kura, lakini tukitubu hatutubi hayo, tunatubu mambo madogo madogo na mepesi. Tunahitaji sinodi iturejeshe kwenye mstari. Ndugu zangu wapendwa, wajumbe wa sinodi, tunayo ajenda katika makablasha yetu. Napenda niwakaribishe tutafakari hayo, tuulize maswali hata kama yakikosa majibu, lakini yaulizwe. Tuwe huru, na leo ni siku ya uhuru, na uhuru utumike katika kutoa mawazo yetu. Mtu yeyote asihukumiwe wala kubezwa kwa sababu ya mawazo yake. Walio wengi wanasema siku hizi eti hata kimya ni jibu. Mimi siamini katika kimya kwamba ni jibu. Wakati mwingine kusema kunasaidia watu waujue ujinga wako waweze kukusaidia. Kwa hiyo usirudi na ujinga uliokuja nao, useme hapa ili tuweze kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawakaribisha wajumbe wote ili tuweze kushiriki katika sinodi hii, na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa nikiagizwa kupitia sinodi hii, napenda sasa nitangaze rasmi kwamba sinodi ya 24 ya KKKT Diocese ya Karagwe ninaifungua rasmi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.